Wetu Hamad Rashid ni msomi wa karne. Hamad Rashid yeye mpenda amani. Hamad Rashid kiongozi asomuo.
Jukumu kubwa mlionipa mimi na wenzangu la kupeperusha bendera ya chama chetu, nataka niwaahidi kabisa tutatumia uzoefu wetu, ujuzi, lakini kubwa ili tufanikiwe, tunawategemea nyinyi viongozi wenzetu katika nafasi zenu mbalimbali, wanachama wetu na wapenzi wetu waweze kutusaidia. Nalisema hilo kipekee, nataka nitoe shukrani kwa naibu katibu mkuu Zanzibar pamoja na mkurugenzi wa uchaguzi. Leo Pemba wameweza kusimamisha matawi 130 katika kipindi kifupi sana. Lakini sio matawi tu, matawi hata wenzetu wamekwenda kutumia fedha kutaka kuhonga, lakini wameshindwa kuchukua hata mtu mmoja. Kwa hiyo ni badiliko kubwa sana la kisiasa na kuonyesha kama kwamba tukifanya kazi vizuri chama chetu kinakubalika, sera zetu zinakubalika, ila watu wanataka kufikiwa, kuelimishwa. Kwa maana hiyo, ni mategemeo yangu katika kipindi hichi cha kampeni na kabla ya kampeni, kila mjumbe wa mkutano mkuu atakayeondoka hapa atahakikisha kwamba analo tawi la chama lenye wanachama wasiopungua angalau 200.
Tuna sera bora na tumeandaa ilani nzuri sana hii ya 2020-2025 ambayo tunaamini mapokeo ya Tanzania yatakuwa mazuri safari hii kwa kuelewa ambacho tunakwenda kuwaambia ili sasa waweze kutupatia ridhaa ya kuweza kuongoza nchi. Nimejipanga. Nimejipanga kwa sababu kwanza nina uzoefu kwenye uongozi. Mimi naibu katibu mkuu wa chama kwa takribani miaka 4 sasa na ninaongoza Tanzania nzima. Kwa hiyo hakuna kitu kigumu sana kwangu kwenda kukifanya kwa sababu kazi kubwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kusimamia yale ambayo yamekwisha pangwa. Na kazi ya usimamizi inahitaji tu mtu ambaye ni makini, asiyeyumba kwenye misimamo yake, mwenye uwezo wa kufanya maamuzi mepesi na magumu, mtu ambaye hayumbishwi na chochote, lakini zaidi mwadilifu na mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Sifa ambazo zote mimi ninazo.
Mmechagua viongozi bora. Mmemchagua tena Mheshimiwa Hamad Rashid ambaye ni kiongozi makini, mwanasiasa mkongwe, mwalimu wa siasa, amepitia vyama vingi, amepitia vyama vikongwe, amefunzwa katika vyuo vya siasa, amekaa na wataalamu wa siasa na amepikika na ameelimika. Maanake unaweza ukawa uelewe na wanasiasa wakongwe lakini usielimike, lakini sio Mheshimiwa Hamad Rashid. Tunajua wengi Mheshimiwa Hamad Rashid ulikuwa nao katika vyuo hivyo, lakini leo hatuoni matunda yao, tunaona hamasa na hamaki zao katika taifa letu. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Hamad Rashid kwa kuiva kisiasa na kuweza kusimamia amani ya taifa hili na kuleta maendeleo ya Zanzibar kwa ujumla. Dada yangu, sijui nimwite Malkia, Mama Queen, kwa kupewa nafasi ya kupeperusha bendera ya kutafuta uamiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.